Sababu ukikabwa, tumesema huwezi kuongea, huwezi kutoa sauti. Kwa hata ukimpigia simu mke wako nimekabwa, atashangaa, ataona, atakuitikia, atapokea, lakini wewe huongei, si ndio? Hata kusaidia unabidi ujisaidie. Lakini kama umemwona wewe mke wako sasa au mume wako amekabwa, inabidi umsaidie, si ndio? Au ndugu yako inabidi umsaidie, au jirani yako inabidi umsaidie. Unamsaidiaje? Mguu wako unaweka, huyu atakuwa amekabwa, mikono tumesema naweka, safi kabisa, umekabwa. Ehe, akiongea, akiweza kuongea huyo hajakabwa, sawa? Huyo hajakabwa. Au akikohoa huyo hajakabwa, sawa? Akikohoa mwambie aendelee kukohoa kwa sababu kitatoka. Lakini kama umekabwa, si ndio? Haongei. Lakini kikawaida, kwa sababu masikio hajakabwa, atakuwa anasikia, sio? Atakuwa anafanya hivi, nimekabwa, au atakuwa anasema, anafanya kila saa hivi, sawa? Kwa hiyo lazima ataonyesha hiyo ishara, hata kama ni mtoto, kama ni bubu, utaona tu anang'ang'ana hivi, sawa? Kwa hiyo sasa utamwambia umsaidie. Mguu wako wa kulia unaweka hapo katikati ya mapaja yake, anaweza akatanua kidogo miguu kwa sababu anasikia. Unaweka mguu hapo naweka ili uweze kusapoti wewe, usije ukaangukiwa na mgonjwa na wewe ukapasuka kichwa, si ndio? Tumesema usalama kwanza, si ndio? Kama sio usalama usifanye, si ndio? Kwa hiyo usalama kwanza. Weka mguu wako namna hii, sawa? Alafu mikono yake atakuwa amekabwa, sawa? Unatafuta sehemu ya kitovu, sawa? Unakitafuta hapo, unaweka vidole viwili, sawa? Kitovu chake labda sijui kiko chini ya chembe ya moyo hapo, sawa? Chini ya chembe, ngumi yako unatengeneza ngumi. Umeona hichi ngumi ya maana, sawa? Unatengeneza ngumi ya maana, unaiweka juu yake hapa, juu ya kidole, sawa? Mkono huu unakuja juu hapa, alafu
Geuka hivi ili waone ngumi inakaa.
umeona ngumi haikai hivi, hautomsaidia, inakaa hivi. Hichi hapa ndo kinakuja kumsaidia, hichi kidude hapa ndo kinakuja kumsaidia hapo, alafu mkono huu unakuja kusapoti hapo, alafu unasukuma.
Breast. Wapi tunaangalia pulse kwa mtoto? Sawa. Cha kwanza tunaweza kuangalia hapa kwenye big vessel au kati ya mkono wako. Angalia mkono wako, fanya mkono wako hivi juu. Kwa hapa kuna tu beli za maso. Ukisikiliza utaona kuna mapigo yanapiga. Mnasikia? Mnasikia eh? Kwa hiyo hapo ndo kwa kucheki mapigo ya mtoto. Shuka chini kidogo kama unakuja kwenye elbow. Sawa, umesikia eh? Ehe. Kwa hiyo hapa ndo kwa kucheki. Na usicheki pulse na hichi kidole gumba. Kwa sababu kidole gumba nacho kina mapigo. Kwa hiyo tumia hivi vidole vingine. Sawa eh?
Kuna wengine hawajaona, ngoja Bahati anaonyesha. Wapi?
Ehe, hebu Bahati waonyeshe.
Bahati ana msuli mzuri.
Unaona hii nyama huku,
Berries.
alafu huku pia kuna ugumu. Hapa katikati kuna kama tobo. Hapa kwenye kama tobo hapa unatumia vidole viwili.
Tunaweka.
Kwa watoto wadogo ni rahisi sana kuipata.
Kwa sababu mikono yao sio haina manyama nyama kama yetu, sawa eh? Kwa hiyo hapo ndo kwa kucheki mapigo ya mtoto, si ndio? Kwa hiyo mtoto akinani unacheki kuna hivi viganja vya mguu, mtoto arespond, si ndio? Una check pulse na breathing spontaneously kama tulivyocheki kwa wakubwa, si ndio? Sasa rate ya compression kwa watoto, tunashtuaje moyo? Sawa eh? Tumeona huku tunafanya 32 au kama unafanya hands on compression. Lakini watoto tumesema cha msingi sana wapate airway. Wakubwa kwa sababu issue za moyo, unaweza ukapata umeme wa moyo hauendi vizuri, moyo ukasimama kufanya kazi. Ukiushtua unaweza ukarudi, na advanced help ikiwa imefika, ndo kama hizi ambulance services zilizokuwepo. Ukiwapigia wanakuja wanamkimbiza hospitali, na wao wataendelea kumresuscitate hata kama yuko kwenye ambulance, kwa sababu wanakuwa na vifaa tiba.
Sasa kwa mtoto unaendelea compression, lakini inabidi kama mna gari mnatafuta hospitali iliyo karibu na wewe kumpeleka ili apate msaada, kwa sababu wao shida yao ni nyingi ni kupumua, si ndio? Kwa hiyo kwa mtoto ukiwa peke yako, mkono umeona huu mkono wangu mmoja, si ndio? Tunashumu huyu ndo mtoto wangu, niko peke yangu, nafanya compression to same tunapoweka nusu katikati kwenye mkono mmoja unatumia, sawa? Kwa mtoto unaweza kutumia mkono mmoja. Umesikia hiyo click sound? Inamaanisha niko kwenye adequate depth. Paka nikiwa peke yangu nafanya 32, lakini sina airway, nitaendelea huku nahangaika kutafuta msaada ili mtoto awaishe hospitali apate na oxygen. Kwa mtoto huyu pia unaweza ukatumia mkono mmoja, lakini naye inabidi awe kwenye flat surface, mkono mmoja. Sawa? Kama uwezi mkono mmoja kwa sababu kifua chake ni kembamba, unaweza huyu uwezi, sawa eh? Lakini huyu mtoto infant unaendelea, unaendelea, unaendelea mpaka msaada unapokuja, lakini lazima uwe karibu na hospitali.